Kuhakikisha kwamba wafanyikazi wote ambao wana mshahara kwa mfano wa shilingi 13,000 ama 13,500 wasiweze kutoshwa ushuru. Tayari vile nilikuwa nakuja hapa, mfanyikazi mmoja amenifuata wa kampuni fulani ambao sitataja, na nimeweza kuzungumza naye akaniambia, "Hey bwana, tunasikia haya maneno lakini kwetu sisi bado tunatoshwa ushuru ilhali tuko katika ile kiwango." Nikamwambia basi wewe nenda unipatie namba ya shop steward nichukue mara moja nipelekee Atwoli. Sasa hiyo ndio kazi yetu. Kwa kiwango kingine pia mzungumzaji mmoja pale ambaye nadhani alikuwa ni sijui alikuwa nani, aliweza kuguzia hilo jambo, sababu tuliweza kupewa ile mahakama ya wafanyikazi na mahakama ya wafanyikazi itakana ichunge mambo ya wafanyikazi, lakini ukiangalia hiyo mahakama ya wafanyikazi imeingiliwa sana na serikali. Ndio unapata serikali inatumia mahakama ya wafanyikazi kufunga wafanyikazi vile walivyofunga madaktari. Inatumia ile mahakama kutisha sisi vile tulivyotishwa sana. Unakumbuka tulienda mpaka ile Supreme Court tukashindwa tu kwa hali ile, yani ambao si mwelekeo mzuri. Kwa hivyo hali ya utekelezaji inakuwa ngumu, na mimi naweza sema hivi kama trade unionist ama mtetezi wa wafanyikazi, ni lazima serikali iweze kuwafikia zile promises ambayo imepea wafanyikazi. Kama leo imesema 18%, tunataka tuone hiyo 18% ikilipwa mara moja na pia ikikuwa backdated. Unaona? La si hivyo ndio unaona tuna migomo mingi katika Kenya ama katika wafanyikazi wetu, sababu serikali inaongea haraka sana, lakini kutimiza haitimizi. Ninaposema hivyo nataka kutumai kwamba hata hizo nyongeza na mambo mengine yote tumesikia pale haikukuwa tu sababu tunaenda kwa kura za tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, lakini ni za ukweli kabisa ili wafanyikazi waweze kufaidika.
Na ni muhimu sana umetaja kuhusu huyo mfanyakazi ambaye amekupigia simu, ambaye amekufuata kuhusu utekelezaji wa swala hili, kwa sababu wangapi kati yao ambao wanajua haki zao ni zipi? Ni wangapi kati yao ambao wanajua ni wapi wanastahili kupiga ripoti endapo hilo halitekelezwi?
Ya, na hapo
Ni wapi ambapo wanastahili kupiga ripoti kwa kutumia mbinu gani? Kwa sababu baadhi yao labda hawafahamu kuhusu haki zao wakiwa kazini.
ukweli, na hapo ndipo naomba wale watetezi wafanyikazi wafanye kazi yao kwa nguvu sana, haswa wale mashop stewards, wale ma school representatives kwa upande wa walimu waweze kutuletea matakwa kama hayo ya wafanyikazi kuweza kutuwafikia. Na mimi pia nashukuru studio kama ya KTN. Unaponiita hapa naeleza, basi pia tunatumai kwamba wafanyikazi wanaweza kusikiza, na nyinyi pia kama studio tunawaomba kama shirika la KTN muweze kuwa na vipindi kama hivi vingi ambao tunaweza kutumia kuelimisha wafanyikazi wetu haki zao.
Na tuanze kwa kuelimisha sasa. Kwa hivyo anastahili kupiga wapi ripoti?
Ripoti hata nilimwambia tayari, nitaka naambia shop steward wake, shop steward kama ni mwalimu ataambia school representative, alafu atapelekea executive secretary na yeye atatupatia, na sisi tutaingilia ile jambo kuipeleka kule mbele.
Kama ni mwalimu ama ni
Tukishindwa tunaenda mahakama na tunajua vile tunapigania haya maneno.
Kwa hivyo kila mmoja aende kwa wale wasimamizi wa lile shirika ambalo na hilo la mikataba ambalo limegusiwa sana pia na Sossion pale, kwa sababu mara nyingi mambo kama haya tunayasikia yakitajwa tu, wengine wanasema labda ni ahadi za kisiasa, wengine wanasema labda ni ahadi ambazo hazitatimizwa, ni ahadi tu za kufurahisha watu lakini hazitekelezwi, kwa sababu iwapo mikataba kama hii ama ahadi kama hizi zilikuwa zikitekelezwa, kwa nini hadi leo tunaona kesi kama hizi za migomo zikiwasilishwa mahakamani?
Wasimamizi shirika ambalo anafanya kazi yeye alikuwa sio
Ni kwa nini iwe kwamba mikataba inatiwa saini na haiheshimiwi? Inakuwa ni kosa la nani? Nyinyi wakuu ambao mnaketi ndio labda hamtimizi wajibu wenu ipasavyo?
la, sio sisi. Sisi hukaa na serikali na tunaweza kuwafikia mkataba fulani, lakini mara mingi ni serikali ndiyo ina break ile mkataba kwa kutolipa. Naweza kupeana mifano mingi sana. Kumbuka ile ya madaktari. Madaktari walikuwa na mkataba na serikali, baadaye serikali ikaruka ikasema haiwezi ikalipa. Tukawa na ule mgomo mrefu sana wa madaktari ambao tumeona. Walimu sisi tuliweza kuwa na mkataba, tukaenda kotini tukapewa ile ilikuwa 48%. Baadaye serikali ikakataa, ikatupeleka kotini, ikatusumbua kule mpaka ikatupilia mbali huo mkataba. Kwa hivyo mara mingi huwa ni tabu ya serikali, sababu serikali haiwezi kukeep promises zake kwa wafanyikazi wake. Ni kama leo hivi vile wameahidi hiyo 18% lazima ilipwe. Mwaka jana nilikuwa Naivasha upande wa walimu, mimi ndio niliweka ile sahihi kwa ule mkataba wa nyongeza ya walimu, lakini unajua tunatarajia ifikapo mwezi kesho, yani June July, inatakana iwe nalipwa. Kama haitalipwa ndugu yangu, Nitakuwa nina nafasi ndogo sana ilhali kuambia walimu tena tuite mgomo. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba serikali ndio wanakosea ku keep their part of the agreement, alafu inabidi kwamba wafanyikazi wanaenda migomo.
Naam, kwa sababu ya hilo la utekelezaji, vile sasa rais ametangaza leo asilimia hiyo 18, tunastahili kuona utekelezaji lini? Ni mwezi huu mwishoni ama itakuwa ni lini?
In fact ile ya nyongeza ambayo wafanyikazi wamepewa leo inatakana tuone utekelezaji huo mwisho wa mwezi huu na ukiwa na backdating, yani zile miezi za nyuma kuanzia hapo nyuma.
Tukiwa tunamaliza mahojiano haya, lingine ambalo limejitokeza katika hotuba ambazo zimetolewa ni kuhusu haki za wafanyakazi wanapokuwa kazini. Wakati mwingine baadhi yao hawana bima ya matibabu, wakati mwingine unajeruhiwa, haujui utakwenda wapi na mshahara ni mdogo. Masuala kama haya yanashughulikiwa vipi? Kwa sababu kuna ripoti ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba pia kuna hospitali ambazo zimekataa kuwahudumia walimu kutokana na zile bima ambazo zinatajwa kuwa ni gushi. Kuna uhakika katika swala hilo na mambo kama hayo yanashughulikiwa vipi?
Kwanza nikubali kuna uhakika wafanyikazi wengi hawana bima, haswa wafanyikazi wa mishahara ndogo ndogo hawana bima kabisa, na ni jukumu ya serikali kupea wafanyikazi bima, na sio serikali tu, hata zile kampuni ambazo hao wafanyikazi wanaofanyia kazi ni jukumu yao kupeana bima. Nikirudi upande wa walimu kwa mfano, tumekuwa tukipigana na mambo ya bima kwa walimu kwa muda mrefu, lakini hii jambo la kupeana bima ya wafanyikazi wetu ambao ni walimu ni jukumu ya employer, mwajiri, na mwajiri hapa ni Teacher Service Commission. Na unapata kwamba mara mingi wanaleta hiyo bima na zile kampuni ambazo zinapewa hii kandarasi hazishughulikii walimu wetu vema. Kwa hivyo kama sisi watetezi wa walimu ni kila mara kukumbusha mwajiri ambaye ni Teacher Service Commission waweze kuleta zile kusaini kandarasi na kampuni ambazo zinaweza fanya hii kazi vizuri, ili walimu wetu wasiweze kusumbuka kwa mambo ya bima. Sababu hiyo ni jambo moja ambalo linadhuru sana walimu pamoja na wafanyikazi wote hapa nchini.
Na kuna madai pia baada ya Agosti kwamba huenda sasa ukawa mwanasiasa. Ni kweli ama ni madai tu ama ni ya kweli?
Sasa umetoa wapi tena?
Kwamba uko kinyang'anyironi cha uchaguzi.
Ni kweli, ni kweli niko
Kinyang'anyiro.
oh, hilo neno ngumu sana. Ni kweli kwamba kule Emuhaya mimi nimesimama ile kiti ya ujumbe, yani MP kwa chama cha ANC. Unajua hicho ndio chama kina usemi mkubwa sana kule Western na Emuhaya. Tayari nilipita nomination yangu na ifikapo Agosti tarehe 8 nitakuwa na kuwa kwa ile kura ya mwisho, ili nikirudi hapa nitakuwa na cheo mbili, chairman wa walimu na pia member of parliament Emuhaya. Na hiyo ndio naona nitachangia tena kusukuma mambo ya walimu na mambo ya wafanyikazi, nataka kuyasukuma kule kwenye bunge ili niweze kuyazungumzia kwa floor of parliament na sio tu huku nje.
Naam, tunakutakia kila la heri katika kinyang'anyiro cha ubunge katika eneo la Emuhaya kupitia chama cha ANC.
Thank you. Muhaya.
Shukran sana kwa muda wako na kwa kutuelimisha kuhusu siku hii ya wafanyakazi.
Sawa. Thank you.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa zaidi. Usiende mbali.